Nimwambie tu mke wangu, dada yenu, nimeleta fremu yangu hapa, sio kujitia aibu. Mimi nakuamini na naamini kazi unayoiomba unaiweza. Usiende kututia aibu watu wa familia ya Bananga. Ngoja kidogo. Kina mama wengi waliojitokeza katika mkutano huu sio kwa sababu wanakuogopa, ni kwa sababu umeaminiwa na chama chao. Nenda kawape heshima. Pamoja na madiwani wenzako, nendeni mkasimamie ipasavyo mikopo ya 10% ambazo ni kodi zao, marejesho yao. Hakikisheni wanaopata fedha za mikopo ya 10% kwa maana ya 442 wawe ni wanawake halali halisi wa kata zenu wenye uhitaji, sio mchukue ambao tayari wamekwisha faidika mnaenda kuwaongezea na kuwapuuza wale wafanyabiashara wadogo ambao siku kipenga kikilia ndio wanaoitikia kuliko wale wengine wanaokaa kwenye viyoyozi. Nendeni mkamsaidie Mheshimiwa Rais kwa sababu ameleta mikopo iliyoboreshwa, na madiwani wote nendeni mkamsaidie. Lakini la mwisho kabisa, tarehe 29 sio swala la kutiki tu, tunakwenda na kutikisa. Unaweka tiki, unaweka tiki, unaweka tiki, alafu unatikisa namna hiyo. Kutikisa oye! Baada ya kusema hayo, weka mkono tuagane, weka.
Sio kiwanda cha mbolea kikijengwa hapa basi tutategemea wananchi kutoka Tabora tu. Hapa tuchangamke. Halafu tukubali kufanya kazi yoyote. Tukisema wote tukae maofisini tuandike, jamani, ajira ni ngumu na hatuwezi wote. Vijana jiandaeni kuchangamkia fursa. Mama Samia anatuletea ajira za kutosha wana Tabora. Lakini jambo ambalo nitakwenda kupambana na kulisimamia ni kata ya Gongoni kuwa na sekondari yake. Ndugu zangu, Lwanzari sio Gongoni. Lwanzari ni kata nyingine. Unapoambiwa shule ya sekondari Gongoni iko Lwanzari, sio yetu. Kwa hiyo tutaitumia kipindi ambacho tunapambana kupata sekondari kwenye kata yetu. Lakini mimi hapa niliposimama, hali ya barabara zetu ninaijua kwenye kata ya Gongoni. Kama sio barabara za kuwekewa lami, basi watuwekee changalawe tuelewe. Na ninawaahidi kulisimamia hilo, na kwenye ilani zipo. Kwa hiyo moja kati ya kata za mjini ambazo tutazipa kipaumbele ni kata hii ya Gongoni. Wakina mama wenzangu, vijana, najua hili ni tatizo, lakini hakuna tatizo lisilotafutiwa ufumbuzi. Hii mikopo ya 10% ni tatizo kubwa. Na mimi niseme kuweni na vigezo vya kupata mikopo, mtapata mikopo. Mimi pamoja na madiwani wenzangu tunafahamu wengi pale ni wapya, wengi pale ni wa zamani, wanajua tumebadilisha sheria mbalimbali za mikopo. Pengine kubadilishwa kwa sheria za mikopo ndio kunasababisha hizi changamoto. Lakini mimi nitawaomba sana watendaji wafate taratibu na sheria za mikopo hii. Utaratibu wa kuwapa wale wale kila wakati unawakera wananchi wengi, na hayo siyo matamanio ya Dr. Samia. Rais wetu matamanio yake ni kuona wanawake wengi wanajiajiri kupitia mikopo isiyo na riba.
Sasa kama mikopo hii aliyenacho ataendelea kuwa nacho, haina faida kwa wananchi. Na hili nitalisimamia kweli kweli. Tutafanya, niko ndani ya Chama cha Mapinduzi na ninaamini ndio wenye ilani. Tutakwenda kuhakikisha kila anayetakiwa kupata mkopo anapata mkopo. Na vijana, kabla hamjachukua pesa, nendeni mkasome, mjue fedha mtafanyia nini, badala mkipata mnakwenda kwenye viti virefu.